Afisa wa miradi kutoka taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation, kaimu katibu tawala ambaye pia ni mganga mkuu wa mkoa, wajumbe wa kamati ya usimamizi, wageni waalikwa, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari ni za mchana. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi na afya ya kuweza kutufanya tukakusanyika hapa katika shughuli hii muhimu na adhimu ya kupokea msaada wa vifaa vya kujikinga na maambukizi ya magonjwa ya mlipuko vinavyotolewa katika mkoa wetu kutokea taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation. Kwa namna ya pekee kabisa, naomba kwa niaba ya serikali ya mkoa kutoa shukrani za kipekee kwa taasisi ya Mkapa Foundation kwa kutoa vifaa hivi vyenye thamani ya takriban shilingi milioni 75 ambavyo mmeviona hapa, ambavyo vitatusaidia sana kuongeza uwezo wetu wa kujikinga na maambukizi ya magonjwa ya milipuko. Ndugu zangu, sote tunafahamu kuwa magonjwa ya milipuko yamekuwa mengi na yakitokea yamekuwa yakitugharimu maisha na afya za watu wengi na athari zake hutokea haraka. Kama serikali tunao wajibu wa kuendelea kushirikiana na jamii katika kutafuta njia mbalimbali za kujikinga na magonjwa ya maambukizi ili jamii yetu isipate madhara hayo makubwa ambayo hutokea wakati wa milipuko na pia kuathiri shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa na uchumi wa mkoa wetu. Serikali kwa upande wake inaendelea kuwasisitiza wananchi na jamii kwa ujumla wake kuendelea kuchukua tahadhari mbalimbali za kujikinga au kujiepusha na uwezekano wa kutokea kwa magonjwa ya milipuko. Na tunafanya hivyo kwa kuendelea kuwahimiza wananchi wetu kuendelea kufuata maelekezo ya kanuni za usafi kama ambavyo wizara yetu ya afya imeendelea kuzitoa mara kwa mara. Kama serikali ya mkoa tunafurahi kuona jitihada hizi za serikali zinavyoendelea kuungwa mkono na wadau mbalimbali wa maendeleo kupitia taasisi kama hii ya Benjamin Mkapa Foundation. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Benjamin Mkapa Foundation kwa kuwa mfano wa kushirikiana na serikali katika kukabili changamoto hii ya kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Lakini pia niwashukuru sana kwa kuendelea kutenga fedha na kuzitafuta pesa sehemu mbalimbali ili kutusaidia kupunguza uhaba wa watumishi wa huduma za afya katika mkoa wetu. Sekta ya elimu na sekta ya afya ni sekta ambazo kwa upande mkubwa zina uhaba mkubwa sana wa watendaji. Tunafahamu kwa mkoa wetu tuna uhaba wa watendaji takriban 35% ya mahitaji yetu, na sekta ambazo zinaathirika zaidi ni pamoja na afya na elimu. Kwa hiyo mchango wenu wa kusaidia watumishi kuwaajiri na kuwalipa takriban wanakaribia watumishi 200 kwetu sisi ni jambo kubwa sana kama mkoa, na tuendelee kuextend maombi yetu kwenu, mkijaliwa na mkipata uwezo zaidi, bado tunahitaji watumishi wengi zaidi, na pengine serikali katika hatua za awali haiwezi kumaliza hiyo changamoto yetu mara moja. Kwa hiyo tunapoona intervention ya taasisi kama za kwenu za kusaidia kutatua hiyo changamoto, hakika tunaendelea kuwashukuru na kuwatia moyo kwamba muendelee kutusaidia, kwa sababu bado pamoja na msaada mkubwa mliotupa, bado tunayo mapungufu makubwa sana ya watumishi. Nichukue nafasi hii kuwaomba wadau wengine mbalimbali walioko mkoani Kigoma na pengine hata nje ya Kigoma kuendelea kuunga mkono juhudi za maendeleo katika sekta mbalimbali ikiwemo hii ya afya. Rai yangu kwa watendaji wa halmashauri ni kuhakikisha kuwa vifaa hivi tulivyovipokea leo na vingine vitakavyoendelea kutolewa na taasisi hii na hata taasisi nyingine vitumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Lakini pia lengo la pili, tuvitunze ili baada ya kuwa tumevipata viweze kutumika kwa muda mrefu zaidi.
Na kwa wanufaika wa miradi hii, ni jukumu letu kama nilivyosema kuendelea kutunza na kuviendeleza ili kuwe na matumizi endelevu ya vifaa hivi, kwa sababu vilivyo vingi sio disposable. Baada ya kusema haya, ndugu zangu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba sasa baada ya kupokea hivi nihitimishe kwa kuendelea kuwashukuru.